Siendelee, ngoja. Suala alouliza hii hapa, Surati Yunus. Surati Yunus. Asema mtu amepata ajali akawa disabled, yani kilema, akalipwa na insurance milioni 100. Sasa zile pesa alolipiwa afaa kutolea zaka? Swala la kwanza. Swala la pili, afaa kuendea hija? Tuongeze na la tatu, afaa kujengea msikiti? Ehe, haya. Upande wa zaka, kwanza kulipwa, ikiwa ni wao tu wamekulipa sawa, hakuna neno. Ikiwa ni wao wamekulipa tu hakuna neno. Ama wewe umejisajili katika insurance ulipwe life insurance haifai, lakini wao wamekulipa ni gari, si magari kama magari ya siku hizi, si magari yote yamelazimishwa yatiwe kwenye insurance. Sasa wamekuja wakakulipa kwa matatizo uliyopata, sawa, pesa ni zako. Sasa suala, je, yafaa kutolea zaka? Kwanza zaka ni lazima ujue kitu kimoja. Zaka mwanzo ni lazima pesa zizungukiwe na nini? Mwaka. Kwa hiyo kitu cha kwanza zaka ni lazima pesa zizungukiwe. Na hapa nataka kuitanabakisha nukta moja. Watu wengi huisahau nukta kama hii. Uko na 100,000. Uko na 100,000 zimezungukiwa na mwaka. Zimezungukiwa na mwaka, huyazitolea zaka, ukapata milioni 2 kwa yu, lakini hizi hujazitolea zaka. Tufahamuni hapa mfano vizuri. Mimi niko na 100,000 imezungukiwa na mwaka, siyaitolea zaka, nikapata kwa yu, nikapata bonus ya milioni. Zaka zangu ni za ngapi? 2,100,000. Hizi milioni 2 hazijazungukiwa na mwaka, lakini zimetangamana na zile zilizozungukiwa na mwaka. Upo? Ni kama ule mwenye mbuzi, ana mbuzi wangapi? 40. Si ndio mbuzi wa mwanzo kutolea zaka? Mbuzi wangapi? Wamezungukiwa na mwaka wale mbuzi, hajatolea zaka, kila mbuzi akazaa mbuzi wanne. Fanya 4 mara 40, 160. Atatoa mbuzi mmoja, atatoa mbuzi wangapi? Wawili? Atatoa mbuzi wawili, mbuzi watatu. Sasa zile zimezaliwa yana, lakini wamezaliwa na mbuzi ambao kwamba walikuwa tayari wameshazungukiwa na jamaa tuko wamezaliwa na mbuzi ambao tayari walikuwa wameshazungukiwa na bado hujawatolea. Kama walikuwa wameshatoa, ngoma imekwisha. Sasa wewe ulikuwa na 100,000. Sisi tumenena zaka ni kuanzia 37,000. Ulikuwa na 37,000 zimezungukiwa na mwaka. Sema antatoa kesho. Si umepanga utatoa lini? Kesho. Mwaka imezungukiwa haijazungukiwa? Leo ukapata zare ya milioni 2. Kesho ukitoa utatoa zaka za 40,000 au utatoa zaka za milioni 2 na 40,000? Milioni 2 na elfu. Zile milioni 2 hazijazungukiwa na mwaka, lakini zimetangamana na mali ambayo kwamba tayari ishazungukiwa na wewe bado hujayatolea. Tufahamu vizuri hapa. Ukiwa kufahamu shauri yako imekula kwako. Manake wewe hufahamu na hutaki kunena mimi sifahamu, kwa umenitolea mato tu namna hii. Mimi nitakufahamu vipi? Jamaa, huku kunena uchokesha, haswa mtano wa Ramadhani, upate hata kupiga maji. Sasa pale nikiuliza msinione zingine sipandwi na pressure, lakini nataka nione uzungumza na watu wako hai, au sio? Mtu kuangalia tu hujui umefahamu? Hukufahamu? Taka umefahamu hukufahamu, nitajua. Kama ule muulize mtu umelala? Hujalala. Sasa utajuaje? Tumefahamu sio? Sasa sisi zaka tuangalia pesa. Madamu ni zako. Juzi tumezungumza wazi, pesa wewe wafanya kazi ya unga, pesa za haramu, zaka utatoa, lakini Mungu atakutakabalia kufanya zaka hizo?
Lakini kutoa utatoa, kwa sababu ule maskini hajui hizi pesa za nini wala nini, hajua wewe una nini, una pesa. Kwa hiyo kutolea zaka ni lazima zikizungukiwa na mama kwenda hija, nenda nazo hija, si zako umepewa, hukumpokonya mtu wewe zile pesa, umepewa hukupewa? Ukienda inshallah shika na mimi mkono, sawa? Ukifanya zare na mimi pia nataka zare hiyo. Haya, twende swala lingine.